Limezungumzwa eneo la wachimbaji wadogo, na mimi nataka nilielezee hilo kwa kifupi tu kwamba ni kweli kwamba yako maeneo watu wamepewa leseni na toka wamepewa leseni inawezekana hawafanyi chochote kwa namna ya kuonekana kwa macho, lakini uchimbaji wa madini wenyewe ulivyo, si kila atakayepewa leseni leo leo ataanza kuchimba. Mwingine ataanza kufanya utafiti, mwingine ataanza kutafuta hizo data na baadaye aanze kuchimba. Nataka niwahakikishieni kwamba Wizara ya Madini toka tumeanza kuwapa nguvu wachimbaji wadogo, hizo ndizo hatua tunazochukua. Tunapata lawama hapa na pale kwamba tunafuta leseni, ni kwa sababu tunatekeleza maelekezo ya Bunge, lakini tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu kwamba ni lazima wachimbaji wadogo wapewe kipaumbele. Hivi nilivyosimama hapa tumeshafuta zaidi ya leseni 200 ambazo ni dormant, na ziko nyingine nyingi zaidi ya 400 ambazo zina default notes, process ya kufuta inaendelea. Mheshimiwa Spika, process ya kufuta leseni ina lawama nyingi. Sisi Wizara ya Madini tumekubali kubeba lawama hiyo kwa niaba ya wachimbaji wadogo, kwa sababu wako watu wengine ambao ni kweli watashika yale maeneo kufanya udalali, atakaa na leseni kutegeshea kuona ni nani anakuja. Wengine wanasubiri wachimbaji wadogo waende kwenye ile leseni wachimbe, halafu aseme hapa ni kwangu, awaondoe wale wachimbaji wadogo. Nataka niwahakikishie wale wenye leseni kwamba wale ambao wanatekeleza matakwa ya sheria wizara tutawalinda, lakini wale ambao hawatekelezi matakwa ya kisheria maeneo hayo tutayachukua tuwapatie wale ambao wanahitaji kufanya kazi.